Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, leo nataka nianze na sura kidogo nikupe aya pigia Qur'an takatifu kidogo, alafu tufungue kipindi chetu. Famali ahadin indahu min ni'matin tujiza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala saufa yardha. Namna hiyo basi, mimi naitwa Maulid Ibn Ali Maufundi, the little funny guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite menyama uzembe, ile AKA nyingine wakati wa kumaliza. Leo bwana, nimekuja maeneo ya Mbezi, anga za stendi kuu ya mabasi ya mkoa, stendi ya Magufuli, Mungu amrehemu. Ndio niko hapa na nimekuja kupiga stori mbili tatu na ndugu zangu ambao wanapatikana eneo hili. Ni stori gani? Karibu sasa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usitoke. Naam. Wapenzi watazamaji, niko na washikaji zangu hapa, rafiki zangu, maswaiba wangu, ndugu zangu, tunapiga stori hapa, tunazungumza, tunabadilishana mawazo. Asiyejua anapata kujua, anayejua anawafahamisha wanaojua, na anayejua mwingine anajua zaidi. Kwa hiyo ndio maana ya kubadilishana mawazo. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Omari.
Nani?
Mohamed. Au
Mohamed Abu Trika au Mohamed nani?
Mohamed Omari bana.
Emmanuel.
Mohamed Omari.
Mohamed Omari. Yaani Mo Omi.
Kama kawaida.
Sawa bwana Mo Omi. Sasa ndugu yangu, kwanza huwa unasali
Mimi nasali, sasa usiposali utakuweje? Utakaeje duniani hapa?
kweli?
Mimi nakwambia
Mara kwa mwisho lini?
mara yangu ya mwisho kuingia msikitini? Mimi mara yangu ya mwisho kuingia msikitini kiukweli katika wiki hii sijaingia, ila sijajua. Usiniulize. Kwanza hilo swali gumu sana.
Sasa Yesu ugumu wake nini?
Uliingia mwaka huu bwana, mwakani uliingia.
Tacha nisiingie peponi.
Hajaingia mwaka huu, mwakani aliingia. Umetumia tensi gani baba?
Huyo aliingia mwaka ule uliopita, sio huu sasa hivi.
Masiala bana.
Du, bwana unaitwa nani?
Naitwa Chidi Shalo.
Chidi.
Chidi Shalo.
Ndo Rashidi?
Eh, Rashidi. Eh.
Wewe mara kwa mwisho kuingia msikitini lini?
Mi mara ya mwisho kabisa kuingia sio msikitini, kanisani. Mi nasali kanisa. So swali.
Rashidi.
Eh.
Rashidi kanisani, Rashidi. Rashidi kanisani. Da. Naweza nikapasuka kichwa. Ehe. Wewe ndugu yangu uko unaitwa nani?
Mimi naitwa Dizo, jina la utani la mtaani. Jina lingine naitwa Mudi.
Mohamed.
Yeah.
Kwa hapa nina Mohamed wawili.
Huyu ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa.
Wote Mohamed Mohamed.
Yeah.
Wewe mara mwisho kuingia kanisani lini?
Muda sana, miaka miwili imepita.
Eti kanisani, msikitini.
Msikitini muda, miaka miwili imepita.
Kwa nini sasa?
Harakati. Yaani kwamba hivi, yaani ni uoga na ushauri pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi kabisa yapo. Ndio hivyo tuseme mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hayo. Ila tutaingia msikitini.
Kutoingia msikitini mitihani ya Mwenyezi Mungu au shetani?
Mitihani shetani kaniingilia. Kama wanavyosema.
Shetani ujue yupo katika kukusanya watu wake ujue. Wewe unakubali kuwa mmoja kati ya watu wake?
Sikubali, nitajitahidi kusali.
Sasa kwa nini unashindwa miaka miwili yote hujaingia msikitini kufanya ibada?
Nitaingia brother. Nitaingia, kitu cha kuogopa sana, nitaingia brother.
Shehe wangu, salamu alaikum.
Emmanuel Elia Ngombe naitwa.
Elia Ngombe bwana.
Naitwa Emmanuel.
Bwana Emmanuel, amani ya Mungu iwe nawe bwana.
Ya, nafanya ibada.
Unafanya mara kwa mwisho kuingia lini?
Ya.
Mwaka uliopita. Harakati, mambo mengi. Kweli ni kweli.
Sasa sisi tunashindwaje?
Hapana. Tutajitahidi hivyo, lakini ni kulingana na hali yenyewe uba na maisha jinsi yalivyo. Unakuwa unaenda mara moja moja.
Yeah.
Ukipata nafasi unaenda.
Mimi naitwa Ayubu.
Ayubu.
Yeah.
Jina kubwa hilo.
Jina kubwa sana. Ya mara nyingi Ijumaa. Of course. Raka mbili. Upo sahihi kabisa.
Kina nani sasa?
Wale ni maamuma. Kwa hakika ndio.
Maamuma. Wote tumekubaliana.
Mimi ninavyojua kwa uelewa wangu ni maamuma. Wanaotufuata yeye.
Ndio wanaomfuata imamu.
Kwa uelewa wangu.
Eti kakaangu.
Mimi nitashindwa kuchangia hoja hiyo bwana. Mimi nitashindwa kuchangia hoja hiyo.
Unajua
Unajua vitu vingine unatakiwa uvifuatilie ndio uweze kuvielewa, lakini kama hujavifuatilia huwezi kuvielewa. Na muda kidogo. Ni kweli unachoongea, lakini kutokana na harakati za maisha zinachanganya kidogo. Ratiba za ufanyaji wetu wa kazi bwana ndio zinatuchanganya. Ni kweli unachoongea, lakini muda wewe uko msikitini alafu umeshazima simu, baadaye ndio utendaji wa kazi ushafikia, watu wanakutafuta upatikani, ujue kazi kwa siku hiyo imeshapita tayari. Kutenga ushindwi, lakini sasa kuna vitu vinasababisha kutokana na utendaji wa kazi ndio tatizo kubwa. Kazi haina uhakika. Kwa hiyo kazi kama haina uhakika, ina maana kutenga muda maalum unashindwa. Kama ni kazi ambayo una hakika nayo kwamba unajua mimi kazi yangu muda wote nafanya au muda fulani naenda kufanya kazi, na maana kweli lazima umshirikishe Mungu, lakini sasa muda mwingine mambo yanakuwa tofauti. Na sio kwamba watu wanapenda, hawapendi, lakini inabidi iwe hivyo. Ndio tatizo kubwa.
Ibilisi ana nguvu sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, tuko bize kiasi kwamba Mungu tunamsahau.
Atatusamehe kwa sababu sio kwamba tunapenda, hatupendi, lakini kutokana na wakati tuliokuwa nao kidogo mambo yanavyoingiliana, muda mwingine yani inabidi tuiwe hivyo, haina jinsi. Kama hapo unavyotukuta tumekaa hapa, kila mtu anasikilizia atapigiwa simu muda gani aende akajishirikishe na shughuli zake naye apate riziki. Kwa hiyo unapoondoka umezima simu na swali, na huku watu wanakupigia simu upatikani, hawataki kuangalia labda wewe umeenda kumuomba Mungu wala nini, watu wanafanya mambo yao. Kwa hiyo unapotoka ndio hivyo hivyo utakavyokuwa.
Mitihani ambayo anakutana nayo wewe nayo unakutana nayo?
Ya, naweza kukubaliana nayo kwa asilimia kadhaa. Lakini sababu za kutofanya ibada hazihusiani na kazi. Au vipi? Kwa maana kwamba wala kusema ni nafsi bado haijakaa katika mstari ambao umemwelekea Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa maana ibada mwenyewe nilikuwa nishakuwa nafanyaga ibada sana tu. Lakini sasa kuna baadhi ya changamoto za kwenye maisha zinakutoa katika njia. Lakini sio kama njia hizo ndo sababu kwamba kuna kazi kwa maana ubize ndo usababishe nini, hamna. Sababu kama unasema msikitini ni dakika kadhaa unatoka. Kwa Kuna ibada nyingine ambazo unaweza kuzifanya haupo msikitini ukazifanya. Lakini kwenye kwenda kufanya ibada muda mchache sana nadhani. Kama ni swala ni dakika, kama ni swala raka 5, raka 4, raka 3 nadhani.
Kwa kifupi ibada haizidi dakika 5.
Haizidi.
Kwa hiyo maana yake kwa sala 5 ni dakika 25.
Haizidi kweli.
Kwa siku nzima ambayo ina masaa 24.
Ndio maana nasema changamoto za kimaisha unakuta zinamfanya hususan vijana kama sisi ambao tupo katika pilika pilika za kutafuta pesa. Tunajikuta katika maasi kama hayo ya kutokufanya ibada, lakini si kama ile kazi ndio inakusababisha moja kwa moja uache. Nadhani ni nguvu ya ibilisi. Umeona? Ni nguvu ya ibilisi naweza kusema hivyo. Lakini kama ibada ni muhimu.
Sawa.
Kwa maana mnapotoa nani kama hivi na mnapokuja kutoa mahojiano kwa hivi kutukumbusha au tukutane na watu ambao watupe dawa ndo kidogo nyoyo zinalainika.
Sawa sawa. Kwa hiyo kukumbushana ni muhimu.
Kukumbushana ni muhimu.
Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu hapa na nyinyi mko bize kiasi kwamba
Ubize haupo.
Mnakosa muda wa kufanya ibada, kumkumbuka Mungu. Mnajua lakini Mungu ametuumba tumwabudu, mnajua hilo.
Hilo tunafahamu na ndio kilichowekwa duniani. Katika dunia tumekuja, hatujaja kutafuta.
Asa, kwa nini sasa?
Kiujumla
Kwa nini kile ambacho kimetuleta duniani tusikipe kipaumbele cha kwanza alafu vitu vingine vikawa vinafuatia?
Kiujumla naweza nikasema ni majaribio ya shetani, ila yote tutayashinda na tutafanya yote ibada.
Tunatakiwa tufanye ibada ndugu zangu.
Ndio kitu cha muhimu kiliopo duniani.
Si ndio? Asanteni sana. Mimi nafikiri na nyinyi tumemalizana. Langu lilikuwa ni hilo. Si mnaona ilivyokuwa rahisi. Sio jambo kubwa, ni la kukumbushana tu kuhusu kumrejea Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kuulizana maswali mawili matatu. Nimefurahi pia kumbe watu mnaufahamu, mnajua kiongozi anayeongoza sala ni imamu na ambao tunamfuata imamu ni maamuma. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, kwa sapoti yenu, kwa sababu pia inaenda kuwajulisha watu wengine ambao wanaenda kuangalia walikuwa hawafahamu kuhusu hili, wanaenda kupata elimu, unaona. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mchango wenu na msaada wenu vile vile.
Na sisi tunakushukuru kwa kutukumbusha.
Yes, na vile vile kwa sababu wewe ndugu yangu lile swali ulilipata, si lazima nikupe zawadi ili ubaki na kumbukumbu kuwa Africa TV ilitembelea maeneo ya Mbezi, tulipiga nao story mbili tatu. Waliniuliza swali nikajibu nikapata zawadi. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi tukakuacha tu hivi hivi, itakuwa sio ustaarabu, sio vizuri. Ya, zawadi inaenda kuletwa na ndugu yetu pale ili tuweze kukuachia. Yangu zawadi kutoka Africa TV, kunjua itinge hiyo, tuone umependezaje na zawadi yako. Na safi kabisa. Yes, hiyo itabaki kama kumbukumbu bwana. Au sio?
Shukrani sana brother.
Haina noma. Poa poa.
Poa poa pamoja.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Kumbuka tulikuwa maeneo ya Mbezi, kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usikose kipindi kijacho kitakachokuwa kesho, na kukumbusha tena, anayeongoza sala anaitwa imamu na tunaomfuata ni maamuma. Kina hiyo.